Haikuwa na mtu ambayo ama ilikuwa na mtu na mtu akarudi nyuma vile ambavyo ameanza. Haleluya. Nashukuru Mungu sababu ameanza kuwakilisha Brother Mboni, ila ameanza kuwakilisha. Sio nani amewakilisha, imagine. Lakini nikasema kwamba usikubali kuwakilishwa unless uombe Mungu mtu akuja akusaidie rather than akuwakilishe. Sijui kama wale hawakuwa Mungu awasaidie ili muweze hata kupata maandiko ambayo yalisomwa. Praise God. Nikasema kwamba kuna mtu atawakilishwa mahali, ukilegea hivi utawakilishwa. Na si ila ni pekee. Watu wanaenda kuwakilisha wale ambao hawatakuwa makini. Praise God.
Amen.
Kwa hivyo nikasema hatutakuwa the same again. Hatutakuwa the same sababu tukiwekwa huru katika neno hili la Bwana, hatutakuwa vile ambavyo watu wanatufikiria. Praise God. Hatutakuwa vile watu ambavyo wanataka tuwe. Haleluya. Hatutakuwa vile watu ambavyo wanataka sisi tuwe. Hatutaenda katika mienendo yao ya ile ambayo wanataka tuende, kwa sababu tutakuwa huru na tutakuwa na neno la ukweli katika maisha yetu. Praise God. So we are not going to be the same again as the year is beginning. Hatuende kuwa the same again. Mimi sijui kama wewe unaenda kuwa the same ama unaenda kuremain vile ambavyo ulivyo ama unaenda kubadilika. It is upon you ya kwamba ukaweze kujua you are not going to be the same again because kuna kitu ambacho kimeingia ndani mwako ambayo imekuweka huru na ni neno la Mungu na ni neno la ukweli. Na ukijua ukweli mpendwa, utakuweka huru. Praise God. Yesu anaambia wanafunzi ya kwamba ni Wayahudi, si wanafunzi. Sorry. Ni Wayahudi. Akamwambia Wayahudi waliomsadiki. Kumsadiki ni nini? Kusadiki ni nini?
Kumwamini.
Kuamini. Kwa Kiingereza inasema nini? Mtu atusomee kwa Kiingereza. Hiyo that one.